Eh. Alafu hapo unamwambia mke wako, unamwambia mtoto wako, yaani huyu mtu mwingine, huyu hata ana nini gani huyu ana nini huyu? Acheni hiyo. Wewe ni mama mbaya bana. Ufai kuwa mama mzuri wa kuelekeza. Sasa wewe kama wacheni bana. Acheni hiyo. Huwezi jua huyu mtu wameungana hapa, hujui kesho watakuwa wapi. Unaweza shangaa huyo mtu akaja akawa mbunge. Unaweza shangaa huyo mtu akaja akawa gavana. Unaweza shangaa huyo mtu akaja akawa senator. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa juzi ulimdharau, usiwahi kudharau mtu kwa sababu hana kitu. Usiwahi dharau bwana. Haleluya. Watoto wangu usiwahi dharau. Sisi hakuna mtu anayejua kesho yake. Inajulikana na Mungu pekee yake. Hata vile ulivyo leo wewe hujui Mungu anakupangia nini, si ni kweli? Lakini kila wakati Mungu anajua, wewe unajua tu kwa akili yako kwamba Mungu hanipangii mabaya, ananipangia mema, si ni kweli? Lakini yale mema Mungu anakupangia haujui, huyaoni. Lakini kitu kikija sasa kilicho kizuri ndio unasema kweli Mungu ananipenda. Amen. Usiwahi kudharau mtu. Na usiwahi kudharau mume wako kwa sababu hana pesa. Hapo mlee vizuri huyo mume. Hata akija kubadilika kwa sababu amepata akiwa na wewe, ile pesa yake hata ikula na amani. Maana umekuwa mama wa ulezi wa hiyo kazi. Ama hujui wewe ni mama wa ulezi wa hiyo kazi. Maana wewe ndio ulikuwa ukikaa saa zote unamwombea huyo bwana. Na Mungu akaunganisha nyota yako na yake ifanye kazi ili ufanye nini? Mbarikiwe, ili usikose chakula, usikose mavazi. Lakini kama amekuja kuona kwamba haifai hiyo, ameona mwanamke mwingine bora kwa sababu ya kwamba sasa ameanza kuwa na muonekanio, na ni wewe ndio umemfanya hiyo muonekanio kwako umeonekana, ameanza kukubadilikia. Mwanangu, hiyo hata sikuulize, machozi yako peleka madhabahuni. Peleka tu. Mungu atadai haki yako. Ninyi wanaume ambao mnapenda penda huku na kule. Amen. Sometimes tusiwafanye hawa wanawake wetu kama wafanyikazi, tuwathamini. Sababu Biblia inasema pia ndoa iheshimiwe na watu wote. Tuthamini hawa watu. Kwa nini? Kwa nini nasema hivi? Kwanza sana sana mwanamke, wewe unaweza mwacha kwa nyumba akakusubiri wewe. Na yeye hajui uko kazini kweli ama uko kazini, lakini imani yake ni kwamba mume wangu ameenda wapi? Kumbe kule kuna mahali hata unafanyiwa masaji. Amen. Na ukirudi kwa nyumba unasema ah, kazi leo imekuwa mbaya kweli, na umeshinda. Sasa mwanamke naye anafungua fungua kanania na kwa sababu wewe akikwambia uende ukakope huwezi, yeye ndo anaenda kukopa. Hata kama atatongozwa pale atakubali kubali kwamba sitaki, lakini nipatie kwa sababu ya kwamba nina njaa, mume wangu pia ananisubiria kwamba mimi nimekuja kukopa. Kwani unafikiri, hebu nikuulize swali na unijibu. Kati ya wanaume na wanawake, ni yupi akienda kikopa anapewa rahisi? Ni nani anasema nani? Eh? Kwa nini? Ile jibaba hata kama ni sukuma, kama ni umepata mwanaume linakatakata sukuma pale umeenda pale. Yaani roho yake akikopa tu anajua hata usiponilipa anajua tu kuna mahali utakuja. Amen. Bila kwambia ukweli. Lakini wewe mwanaume ndio unakwambia kesho bana sina pesa ya kwenda sokoni. Sasa kukavu kweli. Lakini mwanamke akitoka pale anapewa hapo hapo. Hata kuna siku nilikuwa nataka tomato. Amen. Siku moja nilikuwa napitia hali ngumu sana. Na nikaenda nikataka tomato. Namwambia bana Letea shilingi 20 yako nilie na tomato. Tena wakati huo ilikuwa ni 4.20. Amen. Basi nikalalamika mpaka nikamwambia basi nipatie mbili. Amen. Na akaninyima bwana. Mama alipokuja ndo akasema, "Hey, nimebandika nani kule, nipatie tomato mbili nitakuletea kesho." Nakwambia alipewa saa hiyo hiyo. Nikasema kwani mimi jamani Mungu nilipatia roho gani? Hey, nyinyi mkoje bwana? Hata wewe unajua kulala na njaa ni kupenda kwako. Lakini afadhali ulale na njaa kwa haki. Mwanamke akitaka kusafiri, amen, atasafiri kila mahali anapotaka, akijisimamisha tu kwa barabara. Yaani siku ile hata kama amevaa na anataka kuenda Ukunda na anaenda na anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Labda upate mtu ambaye anapeleka pikipiki yake, mimi najua siwezi kuwaita mabodaboda. Amen. Anapeleka pikipiki yake na anajiheshimu. Lakini hata ukipanda pale, hata kama anajiheshimu, alafu ndo unajua huna pesa, kuna zile staili wanawake wao wanashika wale mabodaboda mpaka na anakwambia, ah, we utakuja lipa tu, nipatie tu namba yako. Amen. Maana atashuku mpaka pulize fu. Hajawahi pulizwa, mke wake hana time ya kumpuliza, anapuliza mpaka kwa na wewe unaendesha pikipiki mbio. Mtu hana fare, sasa hiyo anabadilisha sauti. Anajifanya amefungua kipochi, anaangalia angalia, yaani anakulepwezea vibato, si vibato. Yaani imagine, yani mpaka principal mimi mpaka saa zingine. Lakini kuna mwingine anasema wewe mimi niko kazini, lakini kuna mwingine anasema sasa huyu. M-Pesa yako inafanya. Chokora chokora chokora. Acha tu, nisaidie tu namba yako mimi. Akishafika tu ukimpigia anakwambia usinisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimejaribu kufunza hili jambo bwana, ni la maana. Wewe, kuna watu wana huduma, kuna watu wako na injili, na kuna watu wako na malengo ya kusonga mbele, lakini wakipatana na haya mawazo, huduma inakufa. Jana niliuliza hili swali, kati ya mapenzi na pesa ni ipi sana huwa inaumiza moyo? Penzi. Naweza kukunywa maji wewe kwa siku nzima na hukufunga. Ah, hata kuna watu sahii hapa wanasikitika sana, na amekuja tu kanisani apate amani. Amen. Chakula hakipiti. Kuna mtu ameshikilia hapo, kama ni John ameshikilia hiyo utumbo wa ku na chakula ni mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sahii hana appetite ya kula. Unajua mapenzi yanaweza kukutoa mpaka appetite ya kula. Amen. Wacha niulize swali, si kwa ubaya, lakini nataka tutengeneze wale wengine. Amen. Wangapi washaumizwa na mapenzi sana mpaka akasema sitawahi penda tena? Akaandika hiyo mikono. Amen. Ukasema sitawahi penda tena kabisa, alafu ukarudi ukafanya nini? Eh. Ye Farao. Wako ukasema sitawahi penda tena, mambo ya wanaume mimi ya wako ni basi. Alafu ukaja ukarudiwa na karoho kengine ukasema ama nimpigie simu. Ah, kinachokufanya upige simu unajua ni nini? Eh? Kinachokufanya upige simu kwa yule mwanaume ambaye ulisema niachana na yeye, unajua ni nini? Mawazo.
Alafu unafikiria apate mwingine afanye yale tende. Hapana, wacha niinue simu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nimekwambiaje? Utunze kile ulicho nacho. Ni vizuri sana kujua kutunza. Hata pesa yako kujua kuitunza, unajua utaitumia na matumizi mazuri. Sasa hata mke wako ama mume wako kumtunza, unajua utampatia mapenzi mazuri ambayo si ya uongo, ni ya ukweli. Amen. Alafu ukijua kumtunza mume wako, hata ukijua ukimwambia twende kanisani ataenda tu. Lakini kama mnagombezana kama nyuki pale kwa nyuki, aseme kanisa gani hiyo? Kwanza ina mafunzo gani? Hiyo kanisa ina mafunzo gani? Sasa kama mwanamke hausikii ni wewe mwenyewe, lakini kanisani unafunzwa jinsi ambavyo uweze ukana mke wako ama ukana mume wako. Wewe kama ni kichwa ngumu ni kichwa ngumu. Amen. Kuja pale unapaka unaulizwa hiyo ni kanisa kweli? Eh? Wewe umeokoka kweli? Eh. Mwambie Mungu rekebisha wokovu wangu. Kama huyo hauoni, wewe unauona lakini una kasoro. Kosolewa kwa kufanya haki. Lakini usikosolewe kwa sababu ya kwamba kweli umekosea na hutaki kurekebishwa. Amen. Kuna mtu namuelimisha. Hebu nione kwa mikono wale ambao tuko pamoja. Wewe kama tuko pamoja usiinue. Maana wewe ni mbulifu. Hausikii maandiko, hausikii ya nani wala ya nani. Hata babu akikwambia unasoma kwa karibu na kufa. Amen. Asifiwe Yesu. Sisi tunaelewana? Unaweza niambia ni kwa nini nafunza hii kitu? Si mimi. Kuna mtu Mungu, amen, alitaka apokee hii, maana kuna mahali kwa ndoa yake inaharibika. So tumepewa hii huduma ya kutibu mahali pengine. Kama kuna jambo lako sija kugusia, amen, pia Roho wa Mungu anakujua. Amen. Elimisha. Kama kwa wewe sija kugusa, nimegusa historia ya mtoto wako. Elimisha hata mtoto wako. Ikizidi sana mwambia, hebu leo tulikuwa na mafundisho fulani katika kanisa. Na kama uamini, hebu fungua YouTube uandike pale, usearch tu Jerusalem Fire Church Likoni. Alafu hiyo mafundisho hapo imeandikwa pengine one hour ago ama 2 days ago. Amen. Pengine kama ni kesho utaona pale imeandikwa one day ago. Amen. Pengine wewe umeshindwa kuongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona hayakupatii maarifa yoyote, wewe una kiburi. Hata utakaye kwenda kumwambia nawe kiburi na kiburi kitaambia. Amen. Nashukuru kuna watoto wangu wengi hapa. Example hata tuseme huyu Christine vile alikuja akaongea hapa. Akasema niachane na huyu. Sasa kama asingenisikiliza angekuwa ameachana na mume wake. Lakini kama alinisikiliza na akaona yenyewe hapa, hapana, sitaki kuwa mjinga. Nitulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wangu muishi na amani, hata nyinyi Betty na mtoto wangu mwingine. Mimi nahitaji amani. Sikiliza mume wako, usimuone hafai. Hakuna mtu anayejua siri ya mwili wako kama mume wako. Yeye ndo nakwambia siri za watu wangapi? Wawili. Sasa hiyo wewe fungua kifua cha mtu uone ile mawazo aliyonayo. Lakini Mungu peke yake ndiye anajua.
Bwana Yesu asifiwe. So usiwe na walimu wengi. Fikiria hiyo pasta kama anakutakia mazuri ama alafu kama umeachana naye kama unateseka na kuletea unga ama Amen. Nimekwambia mume wako awe mbaya awe mzuri. Kama una roho ya kumpenda ishi na yeye, atabadilika. Hata maandiko alisema. Amen. Mimi sitaki watu waachane, mtoto wangu. Mimi sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki uharibu CV yako. Unanielewa? Mwanamke kwanza anafaa awe na siri sana kubwa. Isiwe kila mmoja anakujua mwili wako ukoje bana. Jiheshimu tafadhali mtoto wangu. Jiheshimu bana. Jiheshimu. Unajivua nguo. Unapoingia hapa uingie pale unajivua nguo. Kila mmoja anakujua. Hata ukiongea mahali usikilizwi kwa sababu anakuelewa. Nasema sasa wewe hata hivi. Kama unaweza niambia wewe. Sasa mume wako anaweza ongea nini hapa na kama hakukuongelesha wachane na wanaume? Eh? Hebu sikiliza hiyo. Hata wewe msichana tulia bana. Sio ukiamua uko smart tayari unataka kumuonyesha usmart wako. Ati wewe ni mrembo. Ili neno lisikuzubaishe. Wanaume wana take advantage kwa hiyo jambo. Kukwambia ni mrembo, wanawake wengi wanapenda kusifiwa. Amen. Mimi nitakwambia wewe ni mrembo. Unapendeza sana. Lakini nikikupata wewe, hata kama nilikuwa msharati aina gani, nitaachana nao wote. Kumbe ndo anasema nitazidi kuwa na wewe. Na wengine nataka kuongeza kwa. Alafu mtu anakuja hapo na kukutajia kwamba nitakuoa. Yaani akikwambia nitakuoa tu mama yangu. Umeisha wewe. Maskini. Mpaka ukitembea unasema nishaolewa. Nishaolewa. Na bado unaishi kwenu. Yaani imagine mtu anachukua hiyo nafasi yako anakuweka kwa box kwa sababu amekwambia nitakuoa. Sasa wewe hata mwenyewe ujiulize, uliambiwa na wangapi nitakuoa? Uko na ndoa ngapi? Amen. Ukipata mtu mmoja, kaa na yeye. Amen. Kaa na yeye. Na imani yako ni kwamba yeye ni wako. Asipokuja kukuoa kwa wao mwingine, unamwambia Mungu haikuwa riziki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwa na kiperepere na mtu mwingine. Nilikuwa naendelea kujiheshimu. Akija akipatana na kiperepere, hata kupata heshima yako iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo utamwambia wewe ulikuwa na nia ya kunichezea, lakini Mungu alinidhihirishia wazi kwamba wewe haukuwa wangu. Amen. Lakini mama umepeleka magurudumu, umepeleka miogo, viazi tamu, mandizi. Mpaka mwembe umeisha majani. Kila mmoja anasema ah, huu ni wakuni huu. Uangushwe. Utaangushwa siku ya matanga. Yaani hata upigii mahesabu mazuri. Jamani. Kuwa na akili. Kwanza kitu cha kwanza unapoja, heshima inaanza na wewe. Ndio mtu mwingine aipate. Wacha kujiachilia wewe. Kuna story nilipewa mimi. Hiyo story mimi ilinishangaza. Anasema Pastor John, sitaji mtu. Anasema Pastor John, niliona vituko. Kweli wanaume wengine si wanaume. Kamuuliza nani? Nasema kweli kuna mafisi, kuna paka, kuna nguruwe, kuna mbwa mwitu. Yaani imagine Elisha anaweza kununua huyu mama na si mamake, akafanya dili ya kwamba nitakuletea mwanamke, lakini njoo uriati kama mama, kama mama.
Watoto wako wareact kama dada zako. Alafu mama, unajua vile nitakufanyia? Ndio. Eh, hii about time. Maana mahali kwingine atashtukiziwa, aiwe sasa huyu naye ni wa wapi? Mpaka mzee mwingine aulize, mbona kijana sikumjua? Eh. Sasa alipelekwa hivyo, watu wakapika chapati, wakapika mahamri, akachinjiwa kuku, jamaa ametoa tonge nono. Ah, bibi akajisikia nimepelekwa nani kama mimi, nilisema mimi ni mwanamke kumbe. Amen. Hata kwa maandiko tuliambiwa tuchunguze hizo roho, pia nyinyi nanyi mchunguze. Amen. Kafika baba, wajua kila kitu. Tena walikaa baada ya miaka mingapi? 5. Amen. Ndio akaja akajua ukweli. Na toka hiyo siku akamuuliza yule mwanaume, kama umenidanganya kwa hili, umenidanganya mangapi? Sasa unaona mtu kama yule hata ukiniambia kwamba naachana naye, nakwambia saa hiyo hiyo. Ah, hiyo mapenzi yake ni ya uongo. Saa hiyo hiyo hata sijui kwa nini wewe ulichelewa. Saa hiyo hiyo. Maana ni vibaya. Unajitaje uko wako wazazi wa uliza kama wako hai. Kama wamekufa sema wamekufa. Kama wako hai sema wako hai. Maana raha ya mwanamke pia ni kupelekwa kwa wazazi. Na imagine wakafanya harusi na wazazi wake hawakufika, na wakalishwa keki wale wageni, na wakavalishwa suti. Alisema atakuja kutoa ushuhuda mwenyewe. Mimi nimewadokolea hiyo ikali. Yaani akaniambia Mungu ni mwaminifu. Amen. Amenipatia mume mwingine ambaye ule haukuwa ubavu wangu, ubavu wa uongo. Hata mimi nakwambia hivi, kama kuna ubavu wa uongo mbele yako, Mungu akusaidie. Sitaki udanganyike. Amen. Kuna watu wameelewa kitu nilimeongea. Kuna mtu ashaidanganywa? Eh? Kuna mmoja ashaipatikana akidanganywa? Eh? Ushaidanganywa? Ushaidanganywa? Pole. Eh, tunakusamehe. Hata Mungu pia naye akubariki. Kuna mwingine ashaidanganywa? Eh? Hata wewe na urembo wote huo. Ah, mbona wanaume hawana adabu? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ashadanganywa, mwanamke ashadanganywa. Kwa hivyo hao watu mwingine wewe ulidanganywa lakini hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulidanganywa lakini haujajua. Haujajua. Lakini si utajua. Kama ni mkweli baki na yeye. Kama ni muongo hana mapenzi kwako. Huyo hata akifa huyu hujui hata atazikwa wapi. Atakupatia shida. Utakuta wazazi wale uliopelekwa kwao. Haya, mtoto wetu. Nashangaa kila mmoja anakataa, huyo si mtoto wangu. Sasa hapo ndio utasema Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Mungu atusaidie wapendwa.
Nasema yeye ni Mungu wa ajabu na Mungu akusaidie kwa hizo ajabu zake. Amen. Time nzuri zaidi hizi saa 6. Amen. Nilikuwa nataka ifike hiyo time. Amen. Ili nasi tuingie katika anga nyingine ya maombi. Amen. Tuende tutaworship kwa ufupi. Amen. Ibada itafanyika namna hii, mtoto wangu. Tutaenda na grupu moja, wataenda madhabahuni. Tutapeana nafasi kila mmoja aombe. Bwana Yesu asifiwe. Uweke dhabihu yako ya kujiunganisha na madhabahu. Tunaelewana? Chochote kile ambacho Mungu amekubariki nacho, kama ni watoto wako, kama ni ndoa yako. Amen. Mtoto wangu, madhabahu inanena. Amen. Madhabahu inanena tena inanena. Na nitakufunza jinsi ya madhabahu before tumtolee. Sawa? Amen. Haleluya. So uweke msingi pia. Shetani hupiga ndoa, shetani hupiga watoto, shetani hupiga maisha yako, shetani hupiga kazi yako. Lakini madhabahu ya Bwana ndio yanatetea mtu. Hata uenda vile ambavyo uko hivi tangu uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Ama tangu ukuje hapa, kuna vitu vingi vilikuwa vikuattack, lakini madhabahu ya Bwana ikakutetea. So ipige nguvu ya kwamba mimi nakupenda Mungu na unizidishie katika maisha yangu, na kuna mahali kwingine hapajakuwa, nataka ukafanye pawe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka roho ya kuchangamka kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Amen.
Tutawekewa nyimbo ya worship, hata sitaki waimbaji, sababu sitaki hatuendi sana. Amen. Nyinyi ndio mtakuwa backup zangu. Amen. Tuende mbele za Mungu, alafu tuone kile kitafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuinuke. Tuinuke.